Niko hapa hapa Zanzibar.
Mzaliwa wa Zanzibar.
Mimi mzaliwa wa bara lakini niko Zanzibar. Huku niko nyumbani kwa sababu mimi mzazi wangu mmoja anatokea Zanzibar.
Eh.
Kwa hiyo niko huku yani zaidi ya miaka 20 yani naishi huku.
Wewe utaangalia mechi.
Mechi nitaangalia.
Eh.
Mimi si mwana michezo. Mimi mwana michezo kwa mechi zote natizama.
Unaona Yanga wakipata ushindi kwenye mechi ya leo dhidi ya FAR Rabat?
Ni jambo gumu sana. Kwa nini nakwambia jambo gumu? Yanga bado wana pengo kubwa sana katika timu yao ya kuungaunga. Pengo la Khalid Aucho, pengo la Aziz Ki yanaonekana wazi wazi, na hawa ndio wachezaji ambao walikuwa wanaibeba Yanga. Kwa kiufundi Yanga haiko vizuri, huo ndio ukweli.
Eh.
Leo Yanga leo kashinda basi amesuluhu.
Kupata sare.
Kashinda kapata sare.
Licha ya kuita uwanja huu kama gereza.
Nakwambia tena, mimi najua washabiki wa Yanga wa Zanzibar walivyo na tunaujua uwanja huu wa Amani.
Eh. Eh.
Sawa, Waarabu Zanzibar kwao sio wageni kama watu wanavyofikiria.
Eh. Kwao.
Kwa hiyo wanajua kuzicheza game hizi za ugenini.
Ehe. Eh.
Wote tunajua Waarabu namna gani wana mbinu za kucheza game za ugenini. Na kwa aina ya uwanja huu kwa namna ulivyo, au sio?
Mm. Mm.
Ni viwanja ambavyo vinafanana na viwanja vilivyokuwa wapi?
Huyu wapo jirani yako anakuangalia, jirani yako anakuangalia.
Morocco.
Wanasema wao ndo majiant wa kundi.
Kape nani?
Majiant wa
Wao
Nani?
kundi ni Yanga Afrika.
wataongoza kundi yani.
Kaka, kaka, dada, dada.
Dada. Mm.
Tuongee kitu kilichokuwa ukweli.
Eh.
Twendeni tukaangalie ubora wa timu kulingana na historia na wakati wa sasa. JS Kabylie sio timu ya kubeza, ni timu ambayo ina historia katika soka la Afrika. Ishawahi kuchukua ubingwa wa mashindano haya. FAR Rabat sio timu ya kubeza, ni timu ambayo kumbuka ilikuwa na nani? Kocha aliyepita Simba, Sven van Broek, ambaye sasa yuko Belgiji. Vitu alivyoviacha pale si vya kawaida, lakini National Al Ahly sina haja kuizungumzia. Afrika na dunia inaifahamu timu hii. Kwa wakisema kundi lao wanaenda kuongoza, wasijipe hiyo tamaa, waseme wanaenda kupambana ili wavuke, lakini sio kwenda kuongoza kundi, kwa sababu hizi timu si mchekea katika soka la Afrika. Lina wachezaji wenye viwango vya juu, lina makocha ambao wana uweledi. Kwa wasijipe matumaini hayo kwamba tunakwenda kuongoza kundi, hilo kitu si kweli.
Pale Benjamin Mkapa, pale Benjamin Mkapa timu yako ya Simba nayo itacheza dhidi ya Petro de Luanda. Unaona ikitoboa?
Mimi nakwambia tena, Petro di Rwanda sio timu ya kubeza, pia ni timu ambayo ni nzuri na ina wachezaji wazuri, kina Gilberto, kina Vanilson na wengine, sio timu ya kubeza. Lakini sisi Simba kwa kawaida yetu huwa tunapokuwa nyumbani sisi hatupashi viporo, sisi tunapika, tunakula, tunashiba. Kwa hiyo sisi tuna 85% kwenda kushinda ndani ya uwanja 85 kwenda kushinda ndani ya uwanja Benjamin Mkapa.
Asilimia ishike hapo hapo baba.
Lupaso hatoki.
Hapo hapo baba. Hapo hapo.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.